Sema amen. Jikaze sasa, tusikilize neno la Mungu kwa muda mfupi. Hold your peace please. Hold your peace. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wale waliokuja ibada ya pili wiki iliyopita, tulisema ukasome sura ya 5 na sura ya 6 na sura ya 7 ya Wafalme wa Pili. Wangapi wanakumbuka? Tumesahau. Tulisema usome, na leo natoa maagizo tena tusisahau. Mwambie mwenzako tumeambiwa kusoma Wafalme wa Pili. Zamu hii ni sura ya 1 mpaka ya 7. Mguse jirani yako umwambie unaambiwa ukasome Biblia wiki hii, sura ya 1 mpaka sura ya 7. Wafalme wa Pili. Nini jamani? Tufanyeje? Unasoma tu, hata kama huelewi wewe soma tu. Soma, ukimaliza rudia. Ukimaliza rudia. Tukutane Jumapili ukiwa umeshasoma hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mchana huu nisiwe na uwezo wa kuzungumza vyote, lakini wewe utaenda kwenye mtandao kwa ajili ya kile ule nilichosema wakati wa ibada ya kwanza. Nenda kwenye mtandao, kwenye channel yetu ya YouTube au Facebook, utakuta mambo ambayo nimezungumza kule. Mengine inawezekana nisiyazungumze sasa, na mengine nitakayozungumza sasa nisiwe ndio niliyozungumza wakati ule, kwa sababu hatuendi kwa ufahamu wa kawaida, tunaenda kwa maongozi ya Roho. Ninaomba kama hiyo ndio Biblia yako, ujumbe wetu ni jinsi ya kupokea muujiza. Kama unaandika, andika hivyo, jinsi ya kupokea muujiza. Na hapo tutakuwa na hoja inayosema muujiza wa saa 24 unaofanyika ndani ya masaa 24, the 24 hours miracle, muujiza unaofanyika ndani ya saa 24. Lakini kabla hatujaendelea sana, naomba ufungue Biblia yako, halafu fungua sura ya 8 ya kitabu cha Ayubu. Tutasoma kuanzia mstari wa 20 kwa sauti. Sura ya 8 kitabu cha Ayubu, tutasoma kuanzia mstari wa 20 kwa pamoja. 1, 2, 3. Bado hatujafika. Ayubu sura ya 8 mstari wa 20. Ayubu sura ya 8 mstari wa 20. Kwa wale ambao wanajua kabisa Biblia ilivyo, ipo kwenye Agano Jipya baada ya Mathayo. Ni sawa eh? Iko wapi? Aya, basi fungua tusome 1, 2, 3. Tuendelee mstari wa 21. Mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaje mstari wa 20? Anasema hata mtupa mtu mkamilifu.
Na huyo mkamilifu hatamwacha mikononi mwa wabaya, ili malengo yao yatimie juu yake. Na kwa hiyo hata wathibitisha watendao maovu yale walioyawaza juu yako. Hebu sema, hawafanikiwi juu yangu. Na atakijaza kinywa chako kicheko. Sema, Mungu anakijaza kinywa changu kicheko. Kwa mahali walipokuwa wanakucheka, unainama, unaaibika, hapo Mungu atafanya wewe uwe na kicheko. Kwa hiyo kichwa chako kitasimama juu na mabega yako juu, kwa sababu ya mambo anayoyafanya ya kukuheshimisha. Sema, Bwana atafanya makubwa maishani mwangu. Yatakapofanyika watu watashangaa kwamba Mungu amemtokea na yule naye, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mwambie mwenzako, Mungu hana ubaguzi. Habagui mwanaume wala mwanamke, habagui mnene wala mwembamba, habagui kabila lile wala kabila lile. Mungu hana upendeleo. Habagui aliyesoma wala asiyesoma. Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alifanya kwa Ayubu, alifanya kwa nani, hata acha kufanya kwako. Sema, ninamwamini. Midomo ya wote hao wanaomwamini na kumcha ataijaza shangwe. Hebu sema, kilio mwisho maishani mwangu. Ninaanza kuona furaha na shangwe kwa sababu Bwana ananitokezea. Sema kama vile unaamini, Bwana ananitokezea. Hata kama nyumbani ulipigwa, sema Bwana ananitokezea, na machozi yangu hayatatoka kwa huzuni, yanaweza katoka kwa furaha, kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana ananitokezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya sikuyasema ibada ya kwanza, Mungu anayaweka moyoni mwangu. Ina maana kuna mtu hapa ambaye Bwana anasema naye. Hao wakuchukiao watavikwa aibu. Sema, watavikwa aibu. Na afadhali ya hilo linalofuata, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena. Hema ya mwovu haitakuwako tena. Mwambie utamtafuta akuchukiae. Mwambie jirani yako utamtafuta akuchukiae, hutamwona, kwa sababu hatakuwako tena. Hata nyumba yake hutaiona, kwa maana itakuwa imeondoshwa. Watakaokuwa wamehurumiwa watavishwa tu aibu, lakini wale ambao hawatakuwa na rehema, hata nyumba zao hutaziona na wao wenyewe hautawaona. Isaya 41 mstari wa 11 ndivyo unavyosema. Isaya 41 mstari wa 11 na mstari wa 12. Hebu Wini, naomba pasome hapo kwa microphone please. Hebu soma kwa sauti Wini. Horibasiketerebekusinda rakatari arabakusinda rikotari arabakusinda rebekama ilabu rikatari arabakusanda rabasikatari arabakusanda yentori bakushakana ramakuli rabosika koria bakushakanda na ramakunda remesindo arabakushanda na ramainda handa rebekusha na ramainda ondari arabakusike terebekusika rikatari arabakusinda. Wewe ukilala, wao wanapanga mabaya. Wewe una mipango ya mema, wao wana mipango ya mabaya. Utawatafuta, hautawaona. Wanaokesha usiku kuloga na kulaani maisha yako, Utawatafuta hautawaona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Soma kama ilivyoandikwa. 1, 2, 3.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Mstari wa 12.
Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Endelea.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia, usiogope, maana nitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno Mungu anasema na mtu mmoja hapa. Sijajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioona hasira juu yako wakaanza kupanga maangamizi yako, wakaanza kupanga kuharibikiwa kwako, wakafikiri mambo juu ya ajira yako mabaya, wakafikiri mambo juu ya ndoa yako mabaya, wakafikiri mambo juu ya wanao mabaya, wakafikiri mambo juu ya ajira yako mabaya. Hao watafanywa kama si kitu, na utawatafuta hutawaona. Hebu sema, nitawatafuta sitawaona. Sema, nitawatafuta sitawaona. Na yale walioyakusudia, endelea kusema nyuma yangu, na yale walioyakusudia hayatakuwa. Yale walioyakusudia maishani mwangu hayatatokea, kwa maana ya kukusudiwa na Mungu, kwa maana halikuwa shauri la Bwana, bali wao wataangamia kwa sababu ya kupanga hayo walioyapanga dhidi yangu. Sema dhidi yangu. Sema dhidi yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaliona hilo? Unaona linakuwa? Moyo wako unaanza kuwa na amani. Hilo ni neno lako. Bwana atafanya. Unajua, mara nyingi, na ni mbaya sana, kwamba watu wako wengi wasiowaza mema juu yako. Wako watu wengi wanaopanga mabaya juu yako, na hao watu wengine wewe unawapenda na unawafanyia mazuri. Na mimi sisemi kwamba uanze kuwajua, ila mimi nasema tu ya kwamba moyoni uwe na tahadhari, lakini moyoni uanze kuwa na imani ya kwamba wanachokiwaza hakitakuwa, wanachokipanga hakitatokea, na makusudi ya adui hayatakuwa. Na hao kama hawatubu, utawatafuta hautawaona. Utawatafuta hautawaona. Utawatafuta hautawaona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Imeshakuwa. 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 Yes. Ramos sakanta na ramakushanda. Imeshakuwa. Kwa mujibu wangu mimi, sio mujibu wa mtu mwingine, nikiwa nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, nikaona kanuni kadhaa za miujiza, taratibu mbalimbali ambazo huzitumia Mungu ili atende miujiza katika maisha ya watu. Sura ya kwanza nikaona, nikafahamu kwamba Mungu anasema Tumtafute yeye, sio waganga. Tumtafute yeye, sio wachawi. Tumtafute yeye, sio watu, tunapokuwa na changamoto yoyote. Lakini katika sura ya kwanza ya kitabu cha Wafalme wa Pili, kulikuwa na mfalme anaitwa Ahazia. Yeye aliamua kuwatafuta waganga, Mungu akamuua. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia inazungumza habari za mfalme mmoja anaitwa Asa, ambaye yeye alipokuwa mgonjwa, tena mgonjwa wa miguu, sura ya 16 mstari wa 12, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu. Sema ugonjwa wa miguu. Kama una ugonjwa wa miguu katikati yetu, weka mikono yako tu kwenye miguu hiyo, tayari uponyaji umeshapita. Miguu haitauma tena. Kwa jina la Yesu wewe ni mzima. Amen. Alishikwa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Nini kilitokea? Alikufa. Usitafute waganga wakati wa changamoto yako, usitafute waganga, bali mtafute Mungu. Unaweza usitafute waganga, lakini ukatafuta mbinu mbadala. Badala ya Mungu ukatumia ujanja wa kibinadamu. Hiyo ni sawa tu na kufanya uganga. Wewe mtafute Mungu wakati wa changamoto zako, mtafute Mungu. Unaweza ukawa ni ugonjwa, inaweza ikawa ni kukosa watoto. Wengine wanawake wanajua huyu mwanaume hawezi kunipa mimba, tayari nimeshajua na upungufu fulani. Anaenda anachepuka kwa mtu apate mimba kwa njia nyingine, ili aje amzalie mwanaume yule mtoto, ili hali akijua mwanaume yule hana uwezo. Ina maana yule mtoto si wa yule baba, na huo tayari ni uchawi na uganga. Wewe tafuta mtoto kwa Mungu, sio kwa uganga. Hata kama mume wako hana uwezo, hata kama wewe mwenyewe huna uwezo, usitafute kwa njia nyingine, mtafute Mungu. Sura ya pili ukisoma unakuta kanuni ya kung'ang'ania. Uwe mtu wa kung'ang'ania ili mambo yatokee. Watu wengine tuna tabia ya kuamini kitu siku moja tu, tena kwa masaa kadhaa. Kama hakijafanyika umeshahama, umeenda kwenye jambo lingine. Kwa masaa kadhaa umeshahama, umeenda kwenye jambo lingine. Na wengine ni mbaya zaidi, mpaka anakuambia Bwana alisema na mimi. Sasa huyo Bwana anayebadilika badilika ni nani kama sio yeye mwenyewe? Bwana Masanja ameshakuwa Bwana Mungu, anabadilika badilika, anasema leo Bwana amesema na mimi, siku mbili ameshabadilika, Bwana amesema na mimi, kinyume cha kile ambacho Bwana alisema naye jana. Hii inaonyesha kwamba sio Mungu, na inaonyesha kwamba yeye hang'ang'anii kungoja jambo lifanyike. Inawezekana kabisa mwanzoni Mungu alisema na wewe, ila wewe sio mvumilivu unayeng'ang'ania kungoja kupokea kwa Bwana. Maandiko yanasema Ayubu alipokea kwa saburi. Maandiko yanafundisha Ibrahimu alipokea kwa saburi, kwa uvumilivu. Kuna aina ya uvumilivu ambayo ni sehemu ya imani. Lazima uwe na resilience inayotokana na persistence. Yaani wewe unang'ang'ania jambo hata kama watu wote watasema hapana, madam unajua ni Biblia na unajua ni Mungu, Mungu hata acha kutimiliza alichokisema.
Maana yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Ibrahimu ilimchukua miaka 25 kupokea alichokuwa ameahidiwa. Na utasoma kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 23, unamwona Ibrahimu akisema aliyeahidi ni mwaminifu, anaweza kufanya alichokisema. Kwa hiyo Ibrahimu alingoja mpaka ikawa. Sura ya 3 unaona huko kanuni ya kwamba miujiza haitegemei unayoyaona. Usidhani hutaolewa kwa sababu huoni wanaume wa rika lako kanisani. Usidhani hutafanikishwa na ule unabii kutimia maishani mwako kwa sababu unaona dalili familia yenu na mambo mengine haizifanani. Kwa sababu wewe unadhani Mungu anafanya kwa njia za mwanadamu. Alitengeneza dunia bila material, ikawako dunia. Alitengeneza jua bila material, jua likaweko. Alitengeneza mwezi bila kuwa na kitu mkononi cha kutumia ili alitengeneze mwezi. Anaweza kufanya hivyo hata sasa, maana yeye habadiliki. Yeye ni Mungu aketie kati ya makerubi, ambaye yeye habadiliki badiliki. Ana uwezo wa kutimiliza aliyoyasema, maana anaketi kati ya makerubi akilishika agano. Kati ya makerubi, kwa maana ya kwamba yanalindwa mambo yake yote, yapo katika ulinzi. Hakuna ile ambayo tunaambizana siku za leo kupitia manabii mbalimbali, oh, kuna kitu sijui kimeibiwa, sijui kuna kitu kimefanyikaje. Mungu hawezi kuibiwa wala nini. Kwa hiyo, kwa sababu makerubi wapo, anasema ahadi akiwa katikati ya makerubi, aketie kati ya makerubi na ashikae maagano, ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ng'ang'ania unachokiamini, king'ang'anie mpaka kinatokea. Usiwe leo hivi, leo mimi nitakuwa mchungaji, kesho mimi uchungaji hapana, nitakuwa mwimbaji, kesho mimi hapana, nitakuwa mfanyabiashara, kesho ufanyabiashara nimeshindwa, mimi nitakuwa sijui nani. O, mimi nafikiri ni leo nawaza kujiua. Wewe ni mtu ambaye haung'ang'anii mambo. Hebu sema ng'ang'ania. Watu wa Mungu walikuwa ni watu wang'ang'anizi. Maana ya kung'ang'ania ni kuwa mbishi wa kutokukata tamaa. Yaani lolote litokee, wewe unabisha kwamba lazima nilichokiamini kiwe, na kwamba sifi, na kwamba sifi mpaka hicho kitu kitokee, na kwamba sitoki hapo mpaka kifanyike, kwa maana Mungu wangu ni mwaminifu, na niliyoyatamka mwenyewe pia nayaangalia niyatimize. Mungu anaangalia neno lake litimie, na mimi mwenyewe lazima niliangalie neno langu. Nikisha lisema neno, ninaliamini kwa sababu nimemwamini Mungu. Kwa hiyo niangalie kutimiza mimi mwenyewe maneno yangu. Kama Mungu anaangalia maneno yake yatimize, na mimi niangalie maneno yangu kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio unageuka geuka kulingana na mazingira. You are the man of God. You are the woman of God. You must be changing not as your God changes not. Hebu sema amen. Usiniambie leo mimi nitakuwa chemichemi za uzima, siku mbili tatu, kwa sababu ya makwazo madogo tu tayari umeshaenda Kitumbua Fellowship International. Hii ulivyokuwa unazungumza ulikuwa unamaanisha nini? Ulimaanisha utasimama hivyo bila matatizo? Yakitokea matatizo maisha badilika. Na mke wa mtu je? Nitakuwa mkeo kwa sababu tu hakuna ugali, mimi hapana, naenda kwa Masanja. Watu wa namna hiyo wanaeleweka. Sasa mbona wewe ndivyo unavyofanya? Mwambie tunashangaa, simama mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako, simama mtu wa Mungu. Usio unabadilika badilika.
Uwe mtu wa neno lako hata kama ni kwa hasara. Hubadiliki. You change not. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Punga mkono wako kama unanielewa. Sema amina. Ukishamwambia mkaka tutaoana, hubadiliki mpaka kuwe na sababu zinazoeleweka. Kwa maana wewe ni mtu wa Mungu, hubadiliki badiliki. Ukishamwambia dada nitakuoa, unamuoa come what may, maana wewe ni mtu wa Mungu. Nisije nikawa kama wasioamini wenye maneno matatu matatu. Katu, hebu sema katu. Hasha, sitakuwa kama wa dunia wenye maneno mawili mawili, wenye ndimi tatu tatu. Nitakuwa na ulimi mmoja na neno moja, kwa sababu ni mtu wa imani. Punga mkono wako, sema amina. Sema tena amina. Usiseme nikipata mshahara nitautoa wote, halafu umeshapata mshahara unaanza kusema nitakula nini. You are the man of God. Keep your word. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unadhani kwa nini wengine hata kabla hawajaita Mungu anatokea? Kwa sababu huwa wanasimama. Lakini wewe kwa sababu unabadilika badilika, wewe mazingira yako yanaweza kukubadilisha, Mungu hawezi kutokea kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mifano mingine nikitoa nitaeleweka vibaya, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya Shakahola, kuna mambo ya Zimbabwe kumetokea nini. Kuna mifano mingine tukitoa watu hawezi wakaelewa, kwa sababu ni rahisi kuiquate na kinachozungumzwa. Wale walikuwa wengine kwenye cards. Lakini tunapozungumza habari ya kweli, watu wa Mungu husimamia kitu chao. Anasimama kwenye kitu chake. Lazima Mungu afanye. Lazima Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu afanye na lazima Mungu atafanya. Lakini unayebadilika badilika kulingana na mazingira, wewe una akili sana, na wenye akili sana hawatumiwi na Mungu. Lazima uwe na akili zinazotokana na Mungu, sio akili zako. Ukiwa na akili zako, Mungu hawezi kufanya kazi, kwa sababu wenye akili waliachwa pembeni, wenye vipawa vya asili waliachwa pembeni. Mungu akachagua vinyonge, kwa sababu huko ndiko anaweza kupitisha makusudi yake bila kupingwa pingwa. Sema amina. Sema tena haleluya. Kwa hiyo miujiza iko namna hiyo. Sura ya 3 unaambiwa Mungu hatafuata unayoyaona dalili ni mipango na nini. Sura ya 4 ni swala la kwamba wewe usiangalie, yani wewe ujue miujiza Mungu huipitisha kwa watu pia. Neno la Mungu limesema waaminini watumishi wake manabii, ndipo mtakapofanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, mwamini mtumishi wa Mungu nabii. Watu wengine kwa sababu sijaweka ubao pale Nabii Emmanuel na picha, na kwa sababu sikai kila saa kutabiria watu, unaweza ukafikiri labda nabii ni yule unayemwona mjini. Sio. Mtu yeyote anayesimama kukwambia neno la Mungu, huyo ni nabii kwa mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuletea wazo la Mungu hata kama hakutabirii, huyo ni nabii wa Mungu, maana anasema neno la Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muujiza unapitia wanadamu, na hao wanadamu ni wale waliotumwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa ninyi mliochagua kuwa mnasali hapa, unaona ni Mungu anakuongoza kuwa hapa. Mimi ndiye niliye na neno lako. Uwe unasikiliza nayo yasema, usifanye mazoea mazoea. Kwa kuwa labda Emmanuel ni rafiki yako, unachukulia urafiki, unasahau utumishi wa Mungu. Kwa kuwa labda Emmanuel ni baba yako, unachukulia ubaba, unasahau utumishi wa Mungu.
Kwa kuwa tulisoma pamoja, unachukulia mazoea ya kusoma pamoja, unasahau utumishi wa Mungu. Muujiza hautakuja kwenye maisha yako kwa mazoea ya namna hiyo. Maana anayetumiwa lazima umtambue ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Someone who can speak into your life. Una jambo lako, ukiambiwa unaweza tukabadilisha mpango kwa sababu kasema. Ukishaanza kuwa hivyo, atatumika na Mungu na Mungu atafanya jambo maishani mwako. Kwa sababu Mungu mara chache sana anatumia malaika, anatumia wanadamu. Na injili hawakupewa malaika, walipewa wanadamu. Na miujiza tunayoizungumza haikuambiwa kwamba malaika ndio watakao wanakuja kuitenda, watakao naitenda wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, punga mkono wako. Swali nakuuliza, anayetenda miujiza katikati yetu huwa ni nani? Anayetenda miujiza katikati yetu ni nani? Sasa kwa nini makanisani watu hawamoni Mungu akitenda? Mungu hayupo kwenye maisha yao. Pamoja na ukweli anayetenda miujiza ni Mungu, pamoja na ukweli kwamba anayeponya ni Mungu, lakini anatumia wanadamu. Kwa hiyo kwa hekima ya kijinga ya leo nataka uelewe, anayetenda ni mwanadamu akitumiwa na Mungu. Bila huyo mwanadamu kusimama hakutakuwa na muujiza. Somo langu ni jinsi ya kupokea muujiza. Kama Musa asingesimama na fimbo yake kama alivyoelekezwa, bahari ya Shamu isingegawanyika. Na Mungu alimwambia nenda nikagawanye bahari. Alimwambia nenda nikagawanye bahari. Alimwambia nenda kaigawanye bahari. Musa igawanye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unasema Mungu aligawanya bahari, lakini Mungu anasema Musa igawanye bahari. Huone hapo unapokosea wewe. Dini ndio imekufundisha hayo unayoyaamini, na ndio maana humuoni Mungu mfululizo. Nani alimuua Goliati? Alimuua Mungu. Mungu ndiye alimuua. Angelimuua Mungu, angemuua siku ya kwanza. Lakini Goliati ilikuwa inatukana sio Israeli tu na Mungu wao. Lakini Mungu hakunyosha mkono mpaka kalipotokea ka kijana kanaitwa Daudi, kanakomjua Mungu wake. Mungu akafanya. Bila wanadamu Mungu hatafanya. Sasa acha kuona kawaida kawaida watu wanaotumwa na Mungu kwa ajili yako. You will miss your miracles by some feet, by some inches, kwa sababu ya kuona kawaida watu wa huyu ni tunamjua. Haya, ngoja usiyemjua ndiye atatumika na wewe, atakuja kesho, na kesho haijawahi kuja. Punga mkono wako, sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Mungu anatumia wanadamu, na hao wanadamu sio lazima wawe na majina, sio lazima. Kinachotakiwa, je, neno la Bwana analo huyu? Kama neno la Bwana analo, hata kama ni kijana mdogo, Mungu aweza kumtumia. Unaelewa ninachosema? Sasa wengine kanisani hawapokei mpaka waone mhubiri mgeni. Mwambie ndio maana umepoteza miujiza mingi. Mungu yupo kila siku, sio mpaka wageni wakija. Punga mkono wako. Na watu wengi hapa kanisani wanaelewa, hapa hatujapokea miujiza mingi na wageni. Tumepokea miujiza mingi na watumishi wetu hawa hawa. Kwa hiyo hata sasa tulia, mwangalie Bwana. Sikia wanachokuelekeza, utapokea muujiza wako. Hakuna unachokitafuta utakachokipata kwingine, kipo hapa hapa. Narudia tena, hicho unachokitafuta hautakipata kwingine, kiko hapa hapa. Unataka mtoto? Yupo. Mbona wengine wanapata? Utapata hapa hapa. Unataka fedha? Upako wa fedha upo hapa, kuwewe kupata mpaka mabilioni upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka wateja?
Huhitaji kwenda kupanda mbegu huko kwingine, njoo panda hapa. Upako wa kufanya uwe na wateja uko hapa hapa. Unataka kuponywa magonjwa, upako wa kupona magonjwa yupo hapa hapa. Shauri yako wewe ambaye unaona watu wametumwa na Mungu kwa ajili yako, unawachukulia kawaida. Mimi sikuja Dodoma kufanya biashara. Sikuja Dodoma kusoma. Sikuja Dodoma kulima. Sikuja Dodoma kufuga. Nilikuja kuwa mchungaji wako. Nimekuja kuwa nabii wako. Nami nasimamia madhabahu hii. Na huyo Mungu nayemtumikia hataacha kufanya kwenye maisha yako. Yeyote anayekuja kwangu, yeyote anayekuja kwangu ili hali anajua huyu Emmanuel ni mjumbe wa Bwana, hatakosa anachotaka. Nasema kwa jina la Yesu, hutakosa. Bwana alinituma sikujiweka. Bwana alinipaka mafuta sikujiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndiye unayetofautisha siku. Unaweza kupokea hata Jumatatu. Wako watu Bwana amenitumia siku ambazo sio ya ibada. Watu wamepokea mambo makubwa. Siku ile mama mmoja alikuja akiwa amepoteza mimba. Haikuwa Jumapili, ilikuwa siku ya kawaida. Halafu wanalia yeye na mume wake. Nikamwambia basi limeshapita, lakini Bwana anawarejeshea. Mnapata mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Wewe unataka mtoto gani? Wa kike. Basi utapata wa kike. Na wewe unapata mtoto gani? Unataka mtoto gani? Wa kiume. Basi utapata wa kiume. Mwanamke yule alitunga mimba ya mapacha. Haikuwa bahati nzuri, ilikuwa kwa neno, na lilitimia katika maisha yake kwa kinywa changu, sio kwa kinywa cha mtu mwingine. Sasa wewe kama hujapokea ni kwa sababu you come to me as a normal person. Unanichukulia poa, utapokeaje? Miujiza inakuja kwenye maisha ya mtu unapoelewa huyu anayenena na mimi ni mtumishi wa Mungu. Usichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama Chibaya alikuja siku moja, nisikumbuki ilikuwa siku gani. Anasema, mchungaji, mimi hawajanilipa malipo yangu. Tunauliza kila siku tunaambiwa sijui nini. Nikamwambia sasa umeshapokea, nenda ukapokee. Sasa akarudi, saa hazijapita na siku mbili, mchungaji, imeshafanyika, uliniambia kirahisi tu. Sasa unataka nikwambie kinamna gani? Mpaka nibinuke, niruke sarakasi kama yule mbunge wa kule bungeni? Hapana. I'm anointed. Na ukizungumza chini ya upako haihitaji mbinu mbwembwe nini, jambo litakuwa tu. Yes, alikuja mtu anahitaji kazi Sudan. Nikamwambia umeshapokea kazi, akapata, ila akaogopa kwenda Sudan. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaogopa kwenda Sudan kwa sababu kulikuwa na mapigano kule Darfur. Alipata kazi Juba. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako, sema amen. Sema hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muujiza wako kwa kuchukulia kirahisi. Miujiza yetu inapitia wanadamu, tena ni wa kawaida. Unaweza usipenda anavyoongea, unaweza usipenda anavyotembea, unaweza usipenda anavyovaa, unaweza usipenda anavyoonekana uso wake, labda sio mzuri kwa jinsi ulivyotarajia wewe, lakini akipakwa mafuta, akitumwa na Mungu kwa ajili yako, mchukulie ni mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Na sio lazima awe mkamilifu. Anaweza asiwe mkamilifu kwa sababu si ni mwanadamu, ni chombo cha udongo, lakini ndani kina hazina ya Bwana. Wewe angalia ile hazina ndani ya chombo cha udongo, halafu utapokea mambo makubwa ambayo Mungu aliyakusudia. Sijui inaeleweka na watu hapa? Sijui inaeleweka na watu hapa? Kama unaelewa sema hallelujah. Kama unaelewa sema niambie. Sura ya 6, sura ya 5 unakuta kanuni nyingine kwamba shuhuda huambukiza imani na shuhuda huendeleza uzi wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mwanamke mmoja, tena ni msichana wa kazi, lakini alitoa ushuhuda uliofanya Naamani apate muujiza.
Wewe umeona mengi Mungu akitenda, waambie watu. Unavyowaambia watu unaendeleza uzi wa miujiza. Mungu analijenga hili kanisa, lakini kupitia ushuhuda unaousema wewe. Usio unangoja tu mapungufu yetu ndio yatangaze. Tangaza mambo ambayo Bwana anatenda kupitia sisi, halafu kanisa la Bwana litajengwa na wewe utapata thawabu. Hebu sema amina. Punga mkono wako, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule unabii aliyokuwa anausema, alikuwa hajawahi kuona nabii Elisha akiponya ukoma. Lakini kwa kuwa Mungu ametenda kile na kile, hata ukoma utatoka. Na watu wote waliokuja hapa kanisani kwa shuhuda za watu, huwa wakija mara hiyo hiyo wanapona. Kwa maana ukishasikia ushuhuda kauamini, umeshapokea kabla hata hujaombewa. Ndio siri. Usiwe unaacha kusema unayotendewa. Tunavyotoa nafasi hapa, sema ushuhuda, sema kila ambacho Bwana ametenda. Utakuwa unaendeleza nguvu ya Mungu iliyoshughulika na maisha yako ishughulike na mtu mwingine. Ni shetani ndiye anayekuambia nitakuwa najikweza, nitakuwa najionyesha, nitaonekanaje watu wengine. Kwa mfano labda kufaulu, kuna wengine wamefeli. Nikisema Mungu ameniwezesha nimefaulu, haleluya. Wale waliofeli je? Hapana, wewe unamtukuza Mungu, sio kwamba unajidai. Bwana amenipa mtaji na nimefanya kazi kwa miaka miwili tayari. Jamani, Mungu amenisaidia sasa, ninaweza kuwa na biashara yangu sasa ina milioni 200. Ukisema hivyo sio kwamba unajidai, unawapa watu wengine wajue kumbe inawezekana, na watu wengine wataamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushuhuda ni kitu muhimu, kina umuhimu kwenye miujiza. Hebu sema amina. Sura ya 6, usiangalie wanadamu. Muujiza wako hutaupata kwa mwanadamu. Nimesema kwenye sura ya 4, Mungu anapitishia wanadamu, lakini hao wanadamu sio ndio wanao utoa muujiza. Kwa hiyo wewe mwangalie Mungu. Unakuta mtu ana mahitaji ya fedha, anakuja kwangu kuniomba mimi fedha. Mimi sina, na nikikwambia sina ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kwangu sitakuwa na msaada huo. Mama mmoja alikuwa wamekula mtoto. Mtoto akafanyaje? Wakamtokosa wakala supu ya mtoto wake. Jamani, nayo ni ajabu. Mama kabisa anakula mtoto wake wakati yuko tayari afe ili mtoto aishi. Lazima ujue ni pepo. Sema ni pepo. Yule mama anasema mfalme. Yule mfalme akasema nitakusaidia nini? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mimi kama mimi sina chochote cha kukupa. Iwe ni mambo ya ndoa yako, sina cha kukupa. Iwe ni mambo ya kazini kwako, sina cha kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa imani ninalo jambo. Sasa hilo jambo litakuja kwako kama wewe utaondoa macho yako kwangu, ukaweka macho yako kwa yule Mungu ninayemtumikia. Kwa hiyo na wewe hata wazazi wako pia usiwalaumu. Hata mama yako mzazi usimlaumu. Hata mwajiri wako, bosi wako, sio sababu ya matatizo ulionayo. Wewe mwangalie Mungu. Ukimwangalia Mungu, nataka nikwambie huna tatizo litakalosimama, maana Mungu ni mtenda miujiza. Hebu sema amen. Sura ya 6 inatufundisha kanuni nyingine kwamba miujiza yote ni msalabani. Na unavyohitaji uponyaji, uponyaji ulishatolewa tayari kabla hata hujazaliwa. Unavyohitaji baraka za Bwana zilishatolewa tayari kabla hujazaliwa. Namna gani? Kuna mtu aliachiliwa afe ili wewe uishi. Kuna mtu alikataliwa ili wewe ukubaliwe. Kuna mtu alipigwa ili wewe upone. Yeye ni sababu ya miujiza yetu yote. Ndio maana katika kitabu hicho utaona watu wamepoteza shoka, mtumishi wa Mungu anakata mti, anadumbukiza pale, ule mti unazama. Kanuni nje ya kanuni za physics, nje ya kanuni za asili, mti huelea juu ya maji, hata gogo huelea, lakini kile kijiti kidogo kadumbukia, halafu shoka chuma kabisa ikaelea. Kwa maana ya kwamba nitakuwa na ukimwi, na ni kweli nina sababu ya kuwa nao, kwa sababu kuna mambo nilifanya na ikawa ni navuna niliyoyapanda. Lakini ukimwamini Mungu, kila pando asilolipanda Baba linang'olewa. Mungu ataling'oa, kwa sababu Yesu alichukua ile akafa ili mimi niishi. Sema amina basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alichukua ile ili mimi niishi. Ndiyo maana ya lile jambo. Haleluya. Haleluya. Utaona kabisa hivyo. Kumbe ni kanuni ya msalaba. Kumbe ni kanuni ya msalaba. Napokea vyote kwa sababu ya Yesu kuwa alikufa msalabani kwa ajili yangu. Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Sasa kwa dakika chache ngoja nizungumze ujumbe wetu. Hapo tayari nimeshazungumza jinsi ya kupokea miujiza. Si umeshaona? Hizo ni kanuni nimeshakupa. Lakini sasa ngoja nizungumze neno la Bwana kwa sura ya 7, ambayo sura ya 7 kwenye kwa mtiririko ule ule wa kanuni, maana yake kanuni hiyo ya 7 ni neno la Mungu. Miujiza yote ipo kwenye neno. Mwambie mwenzako neno. Watu wengine mioyo yao inajiuza kwenye chochote maadamu ni miujiza. Kuna miujiza isiyo miujiza, ni mauzauza. Kama haitokani na neno la Mungu ni mauzauza. Hata kama itaonekana it may be supposed to be from the word of God, lakini baada ya muujiza inanipeleka kwenye jambo lingine, nje ya kweli ya Mungu, nje ya kumkaribia Mungu. Ninapaswa ni despise ule muujiza, napaswa ni despise ninachoambiwa na hao wanaotumika, na hata ikibidi hata wao wenyewe nielewe kwamba kumbe sio watumishi wa Mungu, hawakutumwa na Mungu. Muujiza hautatumika kukutoa kwenye kweli. Muujiza hautatumika kukutoa kwenye vile ambavyo Biblia inafundisha. Mama mmoja alikuwa anatumika sana na miujiza, lakini siku moja akamkamata mchungaji mmoja. Kwa hiyo akawa hapo kanisani kwao, akawa anahubiri kila siku. Siku moja akasema, Bwana amesema, wewe Emanueli, huyu Katarina sio mkeo, sio kichwa ulichokuwa umekusudia, sio mbavu wako. Bwana ananiambia, kwa hiyo mtengane. Haikuwa Bwana. Na yeye mchungaji kwa sababu haamini, hajui neno, anaamini unabii. Mwambie usiamini unabii, amini neno. Mwambie jirani yako. Kuna wakati unabii unaitwa makapi na neno la Mungu linaitwa ngano. Kama kinachosemwa sio neno la Mungu, ni maneno ya mtu. Kwa sababu huwezi ukasema mimi nimeshakuwa na huyu mwanamke miaka yote hii, halafu uje useme hakuwa Bwana. Wakati maandiko yamesema ikiwa mwanamume amemkuta mdada akawa naye, hakuwa mwanamke wake, ila akawa naye, akamzidi nguvu, akawa naye, hata mwacha amuoe awe mke wake. Ndivyo inavyosema Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwacha, wakati walikuwa wanaruhusiwa watu wa kipindi kile kuacha wanawake, lakini kama ni mwanamke huyu ulianza naye kwa kumlazimisha, hukuanza naye kwa ndoa, ulianza kwa njia tu za ajabu ajabu, hutamwacha, atakuwa mkeo daima.
Na ruhusa ya kumwacha haikuweko. Leo nabii aje aseme kwa mtu ambaye tayari mmekaa pamoja, mmezaa na watoto, aseme tu eti kwa sababu yake anayoiwaza yeye, huyu sio ubavu wako. Hakuna aliye na mke tayari leo, hata kama mjafunga ndoa, usiseme huyo sio mme wako wala sio mke wako. Huyo ni mkeo. Masuala ya kusema mtu umeshazaa naye watoto ni mchumba, achana ni nayo. Ndio mnahalalisha kuja kuacha mke, kuacha mume. Alikuwa mchumba tu. Alikuwa mchumba tu, mmezaaje watoto? Mchumba hulali naye. Ebo, punga mkono wako, sema amina. Ukishalala naye sio mchumba, huyo ni mme wako. Ukishalala naye huyo sio mchumba, huyo ni mke. Unaelewa? Sio lazima uwe umeshafunga ndoa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ilitakiwa uwe na huyo mwanamke ukiwa na ndoa, lakini imetokea ukawa naye, huyo ni mkeo tu, hutamwacha. Eti kwa sababu nimeokoka, nimeona wanawake wengine wacha Mungu, huyu nilimpata duniani, kwa hiyo huyu namwacha. Hata kabla hajaokoka umeambiwa kama anataka kukaa na wewe umefungwa, huna ruhusa ya kumwacha. Wanaume wote piga makofi, sema amina. Tunaelewana wana wa Mungu? Unataka kwenda mbinguni? Usisikie sikie viunabii, tii neno. Na kuna unabii ambao unauonea raha kwa sababu umeshamchoka huyo mwanamke, unaambia huyu sio mkeo. Yani unaona raha, niende kwa mwanamke mwingine. Si ndio? Na manabii wa hivyo mnawaona wazuri, lakini wanaokuambia komana mwanamke huyo huyo, yani huyu kama vile analeta usiku. Sio haleti neno la Mungu, si ndio? Punga mkono wako, sema tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama unajua alifanyaje? Alimwambia aachane na mume wake na mke wake, akakaa naye muda mrefu bila kuwa na mke wake. Baada ya siku, si ubinadamu, tayari yule moto wa kuwa na mwanamke utakuja. Kwa ilikuwa rahisi tu, atakuja nasema Bwana amesema wewe utakuwa unazaa watoto wa manabii, mimi ndiye nitakuwa mkeo. Kumbe zilikuwa ni hesabu tu za kuachanisha ili yeye amchukue yule mwanaume. Huoni hapo? Sema ashindwe kabisa. Uwe na ufahamu. Sijui nani huwa anawaloga wapendwa. Yaani kwenye unabii wananyooka kabisa hivi. Wangekuwa ni wanajeshi wanapiga na saluti. Lakini kwenye maneno ya Mungu wala. Alikuwa ananisema wakati ilikuwa ni maandiko ya Biblia. Sasa kama yanakusema si ndio Biblia? Unataka afanyeje? Maneno ya Mungu yataacha kukusema? Acha wewe mambo ya mchezo hapa. Lazima utasemwa tu. Umekuwa nani usisemwe? Neno la Mungu litakusema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu lina nguvu, lije pesi kuyatambua mawazo ya mtu, lagawanya nafsi na kugawanya mafuta. Neno la Mungu litaachaje kukusema? Punga mkono wako. Huyu mama kanielewa jamani. Mama, Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sura ya 7. Jamani, nilikusudia nisiseme maneno mengi, lakini nisipowaambia neno mtaharibikiwa. Ni lazima niwaambie neno la Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 7 inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii. Kwa hiyo na mimi nasema kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Hawa tatizo lao lilikuwa njaa, kulikuwa na vita, biashara haziingii wala hazitoki. Kwa kio ugavi wa vitu ukawa mgumu, vitu vikawa havipo, bei za vitu vikapanda juu sana.
Lakini nabii wa Mungu akasema, pamoja na hayo, hicho kilichokuwa hakipatikani, kesho majira kama haya unga utauzwa mzuri kwa shekeli tu, na unga mbaya utauzwa kwa unga kwa nusu shekeli. Akimaanisha grade 1 itakuwa shilingi na grade 2 itakuwa thumni. Wengine hapa wadogo sana hawaelewi hata thumni siku hizi hazitengenezwi. Thumni zilikuwepo zamani, zilikuwa zinanunua vitu mpaka senti 20 ndio wananunua, ilikuwa na picha ya mbuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapa hawezi kujua, lakini sikia, ilikuwa amesema shilingi moja utanunua unga, na nusu ya shilingi, nusu thumni, utanunua unga wa grade ya pili. Mmoja mtaalamu alikuwa amejua kanuni za supply and demand, maana alikuwa mtaalamu wa uchumi, alikuwa mtaalamu wa uhasibu, alikuwa mtaalamu wa nini, wa procurement. Alikuwa amesomeshwa na mfalme, ndiye anayekaa kuwa mshauri wa uchumi. Ni kama akina Mwigulu Nchemba, watu wenye PhD ya economics wanazungumza hilo jambo halitawezekana mfalme. Hilo jambo huyu nabii wa Bwana anazungumza haliwezekani. Hata kama mbingu zingefunguka na magunia ya unga yashuke, haitawezekana. Kwa maana najua mimi mpaka na PhD ninaelewa, when supply is smaller than the demand, always price will be higher. Akawa anazungumza sheria za uchumi, sheria za masoko, masoko huria yanavyoenda, yale masoko yasiyokuwa na utaratibu wa kuwa under control. Alizungumza na alichokuwa anazungumza ni kweli, lakini unapokuja kwa habari ya miujiza, tunazungumza habari ya mambo yanayopita kanuni, yanayopita utaratibu, yanayopita asili. Miujiza hufanyika katika yale ambayo hayawezi kuelezeka kisayansi, ni zaidi ya tunavyojua, ila ni Mungu ametenda. Kama alisema jua liweko, likaweko bila nguvu nyingine. Kama alisema na dunia ikaweko, basi namna ile ile atafanya mambo yaweko. Hata kama nina ukimwi, nikitamkiwa neno nitapona. Hata kama nina kansa nitapona. Hata kama sizai nitazaa. Hata kama mume wangu hana mbegu za kuzalisha nitazaa, kwa sababu ni kwa nguvu ya Bwana. Ilikuwaje Sara azae? Ilikuwaje Ibrahimu azae wakati alikuwa ameshazeeka? Wakati Sara alikuwa ni tasa, wakati Sara alikuwa ameshakuwa mkongwe, amepita desturi ya wanawake, alizaazaaje? Mke wa Ayubu alizaazaaje wakati alikuwa ameshapita umri, ana watoto 10, watu wazima? Alikuja kuzaa wengine 10, aliwazaazaaje? Lazima tuelewe, kwa nguvu ya Bwana yanawezekana mambo hata yasiyowezekana.